Leo tumekuja hapa kwenye kikosi kazi ambapo walimu wanapatiwa mafunzo, walimu wa halmashauri ya Sikonge, nami nikaona nije nipate kuwapa mafunzo kuhusiana na ishu za mifumo, waweze kutumia mifumo na kujifunza, kwa sababu mifumo inarahisisha kazi, na vile vile pia wajifunze. Bila kujifunza huwezi ukajua mifumo, wajifunze. Pia wakipata changamoto yoyote, ofisi ya TEHAMA ipo kwa ajili ya kuwasaidia. Vile vile nilizungumzia kuhusu issue ya credential, nikiwa namaanisha username na password. Username na password ni za kuzitunza na sio kushare, ili wasiweze kupata matatizo ambayo yanaweza wakaletea shida kwa baadaye. Huwaga baadhi ya walimu wanaendaga kufanya kazi stationary na wanafanyiwa, kwa hiyo wanatoa zile password zao, kitu ambacho si sahihi kwenye issue ya ICT policy. ICT policy unahitaji utunze zile password zako na uzitumie wewe mwenyewe na sio kugawa ama kufanyiwa kazi na mtu mwingine. Kwa maana ukifanyiwa kazi na mtu mwingine hautajua, na mifumo inahitaji uwe unafanya kazi kila siku kwenye mifumo na ndio utaweza kuifahamu hiyo mifumo.
Tembelewa leo na afisa TEHAMA wa wilaya ya Sikonge, tumepewa mafunzo mbalimbali yanayohusu utunzaji wa taarifa mbalimbali zinazohusu mifumo. Kitu cha kwanza aliyotusisitiza, ametusisitiza kuhusu kutunza nywila za mifumo mbalimbali ambayo serikali inatumia katika kuongoza taasisi zake. Moja ya mfumo ambao tumeelekezwa kutumia ni mfumo wa FAZI. Mfumo huu unatumika kwenye masuala ya malipo ya fedha mbalimbali, kutumika kwenye ngazi za shule, halmashauri na sehemu nyingine. Kwa hiyo rai ya kwanza aliyoitoa afisa TEHAMA ni kwamba kila shule ihakikishe mifumo hii na nywila zote zinahifadhiwa na zinatumika na watu wanaohusika. Ameendelea kusisitiza kwamba baadhi ya walimu ambao wanatumia mifumo hii katika ofisi ambazo sio za kiserikali wanaleta taharuki kwa sababu wanatengeneza hali ambayo sio ya usalama katika mifumo. Lakini pia ameendelea kutusisitiza katika kutumia mfumo wa SIS ambao mfumo huu unatoa taarifa mbalimbali za wanafunzi, lakini unatoa taarifa mbalimbali za walimu na mambo yote yanayohusu shule wakati wa uendeshaji wa taasisi hiyo.
Kweli tulipata mafunzo namna ya kuingia kwenye ESS, walimu wote hasa hasa walimu wakuu, na tukasisitizwa tusitoe password, lakini pia tuwaelimishe walimu wenzetu kule mashuleni kulingana na athari za kutoa password. Unaweza ukachukuliwa mkopo, mtu akaingia mle akakuchukulia mkopo bila wewe kujua. Kwa hiyo utaingia kwenye changamoto ambayo itakuletea wakati mgumu, utashindwa hata kufanya kazi, maana utakutana na deni kubwa ambalo litaleta mshtuko kwako. Kulingana na elimu tuliyoipata, tumejifunza kutokutoa password kwa watu wengine, na wale ambao tayari walikuwa wameshatoa password kwa watu mbalimbali, hasa hasa kwenye mastationery, maana wale watu wanahama, wengine wanaacha kazi. Kwa hiyo kulingana na mafunzo tuliyopata, wengine tutabadilisha password na pia tutawaambia walimu wetu wabadilishe password ili kuepukana na changamoto hizo.